Tofautiana na mgomo ni kwamba watu 258 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani huku lita 11,000 za pombe haramu na misokoto 300 ya bangi kinaswa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Katika ziara yake, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amefanya kikao na viongozi wa usalama wa eneo hilo ili kuanzisha malengo ya kutatua tatizo la pombe haramu na uraibu wa dawa za kulevya. John Matava na taarifa zaidi.
Takriban vituo 4800 vya vileo vinavyofanya kazi karibu na shule vimefungwa na leseni zao kutupiliwa mbali, huku washukiwa 258 wakikamatwa na kufikishwa mahakamani. Vilevile, zaidi ya vinywaji 9500 visivyo na leseni pia vimefungwa na kampuni 12 za kutengeneza pombe kuharibiwa.
We've been able to shut down over 9,000 facilities or premises that were operating without any form of license. And we are not going to allow those premises to resume that illegal activity.
Kindiki pia aliagiza vyombo vya usalama kutekeleza sheria katika kaunti ya Machakos ili kukabili kesi zinazoongezeka za uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya.
We will be announcing in 2 weeks' time a new measures of how many of them will be licensed again, depending on passing the threshold for quality control and public health and safety concerns.
Akizungumza katika kaunti ya Kitui, Kindiki alisema serikali itahoji kila kamanda wa usalama nchini kote kwa ukiukaji wa usalama ndani ya mamlaka yake.
Going forward, no license of whatever type will have any validity in the territory of Kenya if it is within 300 meters to a basic learning institution. And that includes private and public schools alike.
Aidha, Kindiki alitangaza kuwa serikali itaendeleza vita dhidi ya pombe haramu nchini kote ili kuondoa pombe haramu, dawa za kulevya na matumizi mabaya ya dawa za kulevya.
So we are working on flushing out any criminal elements, drug peddlers, and people who are selling or consuming shisha and other prohibited substances in the country.
John Matava, Look Up TV.
Serikali.